Kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kudhoofika kila siku enda kwa Mungu. Maumivu yanachoma nafsi, wakuniliwaza simpati, niko peke yangu na giza langu. Dhuluma malipo yake mateso, kujidhurumu siwezi pitia mateso. Najua haya yote mapito, kwa ya maradhi nilonayo hayaponi hata kwa jasho.
Nisikilize, cha kufanya acha mapepe. Umeelewa? Unajua nakuamini sana, huwezi kuniangusha.
Sasa brother Niki, unapoendelea kunishauri unanitia hofu.
Ofu kitu gani mzee? Hapa pesa ipo. Umeelewa? Pesa ipo. Tuliza nini?
Mapepe.
Wewe acha mapepe, wala usiogope na usiwe na wasiwasi. Wewe cha kufanya natakiwa uwe romantic.
Kwani kuna vya mapenzi tena hapa? Si ni kazi tu.
Acha upumbavu wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe utanifuata mimi kile ninachokizungumza.
Sawa.
Twende ndani.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kudhoofika kila siku enda kwa Mungu. Maumivu yanachoma nafsi, wakuniliwaza simpati, niko peke yangu na giza langu. Dhuluma malipo yake mateso, kujidhurumu siwezi pitia mateso.
Oh, Nick, karibu. Karibuni.
Asante sana. How are you?
I'm fine. How about you?
Ah, niko poa.
Hi.
Hai.
Madam, huyu anaitwa Christopher. Ni rafiki yangu.
Oh, Christopher.
Yeah. Ni mwaminifu na ni msikivu sana. Hana umbambamba.
Hana ubababa.
Is not ubababa. Is mbambamba.
Christopher, you are speak English or Kiswahili?
Ah, Kiswahili.
Swahili.
Okay, nitajaribu jaribu. Mimi sijui Kiswahili vizuri.
Asante.
Karibu.
Christopher, wewe kuwa huru.
Naam.
Umeelewa? Huyu ni madam mzuri sana, afu ni mwema sana. Umeelewa? Mambo yote nilishamalizana naye kwenye simu.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengine mtazungumza wenyewe.
Ndio, ndio.
Okay? Madam, mimi ngoja nikuache.
Karibu. Jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Nakuja. Wewe Niki. Niki. Oh, Niki. Niki. Bro, unataka kuniua wewe. Nimeshakujua, nimeshajua kabisa plani zako. Alafu ndo nikae peke yangu ndani eh? Mimi nikae peke yangu. Alafu kuna utambulisho kazi ndio ya wapi?
Sikiliza. Kuna muda natakiwa uwe mwanaume, utumie wanaume wako. Umeelewa? Nisikilize. Shida nini?
Ningeanza nakaa na nani? Mbona hakuna kazi? Si nizani labda nikifika pale ataniambia kuhusu kazi nifanye kazi.
Asa unaitaka kazi gani?
Si ni kazi ya kawaida.
Nisikilize. Nisikilize, kazi ipo. Kama mabinti wa kazi wapo, wanakuja wanafanya usafi, wanaandaa chakula, wanaondoka. Umeelewa? Kwa wewe relax. Umeelewa mwanangu?
Sasa Niki ndo nikae na ule mama peke yangu. Alafu akinisingizia kesi labda eti nimembaka nifungwe huku mimi. Wewe cheka tu, wewe cheka.
Unajua ni mjinga sana.
Sawa.
Nisikilize, hii ni kauli ya mwisho naongea. Haya ndio mambo ambayo nilikwambia siyataki. Umeelewa? Usije ukaniletea upumbavu.
Sawa sawa.
Yaani kukaa eti wawili unaogopa, je, hiyo kazi inayokuja mbele utaiweza?
Sawa.
Rudi ndani. Nenda ndani babu wewe.
Wewe utakuja lakini.
Nitakuja. Nitakurudisha kijijini.
Nakuahidi nitakuwa makini.
Sorry Chris. You are so handsome and nimevutiwa na wewe.
Ya, nilichofuata ni kazi tu. Kwa sababu Niki aliniambia kwamba wewe ndo mtu pekee ambaye utakomboa familia yangu kutoka kwenye maskini.
Ko unahitaji kukomboa familia yako kwenye maskini. Je, uko tayari?
Ndio, nipo tayari kufanya kazi yoyote. Ndio maana niko hapa.
Mimi niko ninamhitaji mwanaume ambaye ataweza kunipa faraja. Yaani ambaye ataweza kunipa amani ya moyo wangu. Na ikatokea kwamba huyo mwanaume akaweza, mimi niko tayari kumfanya kuwa sehemu ya maisha yangu na mali zangu mimi ambazo mume wangu ameniachia. Uko kama utaweza.
Faraja gani ambayo unahitaji kutoka kwangu? Mimi ni mcheshi. Pia naweza kucheza na kuchekesha muda wote. Kama nikuonesha madam.
Ndio, namhitaji mwanaume mcheshi but mwenye mapenzi, yuko na mapenzi na utu, kwa sababu mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Huh?
So niko namhitaji mwanaume mwenye moyo wa huruma, mwenye
Rudi hapo, umesema ukimwi hapo.
niko na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Maana sasa ndo nataka,
Niko namhitaji mwanaume mwenye upendo, utu, awe na huruma.
alafu nataka kusema nini?
Nataka uwe mume wangu, sababu nilikukuona tu nikasema yes.
Niki, wewe ni ndugu yangu. Yaani kabisa umekosa kazi kabisa. Ukakuja kunipa kazi mimi niishi na mtu ambaye ana virusi vya ukimwi, si ndio? Niki, kazi zimekosa. Niki, naongea na wewe Niki. Niki, ndio maana toka awali nilikwambia Niki wewe unapenda kuniua. Niki, ni kazi gani?
Tulia basi wewe mpumbavu nini?
Basi tuliza sauti.
Wewe ni wewe.
Yupo chumbani basi tuliza sauti.
Usije ukanifanya nikabadilisha roho sasa hivi. Unielewa? Ukimwi kitu gani? Wangapi wanaishi na mijimama na ukimwi na wanaishi hadi leo? Wasikiliza, cha msingi angalia pesa. Au vipi? Ukiniletea pigo kama hizo nitakufanya kitu kibaya, utakuja kuamini.
Niki, jaribu angalia kwanza utu wangu. Angalia ni wapi ambapo tumetoka, angalia maisha ya familia yangu ambayo nimeacha familia. Niki ndo mtu ambaye yuko na virusi vya ukimwi niishi naye kweli? Niki, si nimeshakufa mimi. Niki, nimeshakufa mwenzako. Niki.
Utu gani unaotaka? Nimekupa mission ya kwanza umefeli.
Najua.
Si ndio kinachokupa nguvu? Kwa sababu umeshanipa kwanza nimefeli, si ndio maana unanionea?
Sio unataka kazi gani?
Okay.
Oya, nisikilize babu. Wewe mimi nilishakuona kazi za wanaume uziwezi. Na ndio maana nimekutafutia kazi za watoto warembo, watoto wa nyumbani. Wewe si kazi yako mademu. Si ndio? Piga hela tukasebenze mbele.
Hata kama demu ni ndo wa ukimwi. Eh? Hata kama unanipa mwenzako demu ndo ana virusi vya ukimwi.
Yaani wewe natamani hata sijui nikufanyaje yani. Nisikilize. Msaada wangu wa mwisho mimi uliobakia ni huo na umefeli. Tukitoka hapa naenda kukukatia tiketi ya basi, unarudi nyumbani. Siwezi kukaa na mabogazi mimi mjini hapa.
Tena basi nitakaa naye hivyo, lakini niki si nitakufa lakini.
Mwanangu, mimi nimepita madaraja mengi sana hadi kuja kuigusa Sauzi. Wewe umekuja tu kama mwanamke anapobebwa tu pap, ndio ulivyofika wewe hapo. Kwa hiyo unachukulia ile fresh. Au sio? Okay, so mbaya. Nyanyuka tuondoke nikakukatia tiketi turudi mkoa.
Wapi? Ah, Niki kausha. Nipo sawa, nitaishi naye. Si mimi mwanaume. Nimekuja kutafutia familia yangu. Nipo fresh.
Au sio?
Na nipo sawa.
Oya madam.
Nipo sawa, sitaondoka tena. Mimi naishi hapa. Siondoki tena.
Oya mzee. Mzee, ukija kuniletea masente plate kama hayo next time takuzingua.
Niki yameshaisha. Unaenjoy? Nimeishi na wewe sana. Sijajua hata kidogo nusu ya historia ya maisha yako. Naomba nidokeze kidogo tu niweze kufahamu wewe ni nani. Una shida? Nimekuuzi. Mbona umetoka ghafla? Kulikoni?
I'm okay baby, but moja ya kitu huwa kwenye maisha yangu huwa sipendi kuzungumzia nini ilitokea kwenye maisha yangu, ila kwa kuwa tayari tumekuwa ni umo mmoja wa familia yangu, iko naweza kuambia nini ilitokea. Huwa si feel good nikiwa naeleza about my life. Mimi hapa naitwa Madelina kama ambavyo unanijua. Babangu mimi ni Mtanzania, hata mimi pia ni Mtanzania, but my mom yuko alizaliwa Kigali, Rwanda. Mimi niko nimezaliwa hapa nikiwa South Africa. But nilipokuwa nimefikisha 10 years, babangu alikuwa ametamani kakulia kwenye huo familia yake Tanzania. Iko ikatusafirisha mimi na mama mpaka kufika Tanzania. But familia yake haikuwa iko mzuri, lakini haikuwa vile ambavyo nilikuwa natarajia kwamba Tanzania ilivyo mzuri, kwamba na watu wake niko nitakuta walivyo mzuri hivyo hivyo. Kwa familia ya babangu haikuwa hivyo. Kwanza haikuwa imemkubali mamangu kwamba ni mke ya baba. Maisha hayakuwa yamekuwa mzuri, ila tulikuwa tunakuja kumuona baba, baba anakuja, maisha yanaendelea. Nilizoea, nilikuwa nimezoea maisha ya Tanzania, na ikawa imekuwa ni ndoto yangu kama niishi Tanzania au hata sasa hivi nije niende nikaishi Tanzania. Tanzania ni mzuri. I love you Tanzania very much. Ikafikia muda why daddy haji vile alivyokuwa anakuja akipata likizo. Ikawa imetokea
Hapana changamoto, changamoto.
changamoto.
Changamoto. Okay.
Baba alikuwa fiki, ikabidi sisi tutoroke kurudi huko. Yaani nilikaa muda mrefu kutoka nimeenda mpaka kuja kutorokea kurudi huko kama 17, 20, 18 hivi nikaa nimerudi hapa Saudi.
Ndio.
Kipindi chote niko nimekaa na baba na mama, nilikuwa nafurahia maisha kuwa mtoto wao, ila hapana kuwahi kujua kwamba baba yangu nini anafanya, kazi gani. Tukaja tukagundua baba anajihusisha na masuala ya drugs.
Madawa ya kulevya.
Alipata matatizo. Iko bahati mbaya baba yangu iko alishutiwa.
Babe, sorry. I think I hurt your heart.
Ile siku ambayo iko ninampoteza baba yangu ndio siku ambayo mama yangu iko alipata stroke.
Babe, please be stronger. Kuna waliokuwa kama wewe lakini kwa sasa hawapo. Yaani jiamini, simama kama mwanamke, umeshaweza mamangu. Nipo hapa kwa sababu yako. Sasa umeongea sana maisha ya wazazi wako. Ukimwi uliupata vipi?
Maisha ya South iko munguvu sana, iko munguvu mno. Ilipokuwa imempoteza baba, familia yake ilikuja ilileta shida. Hakuna kitu ambayo ilikuwa imeniachia mimi na mama yangu akiwa mgonjwa. Katika ile hali kuwa natumikia kwa ajili ya mama yangu, ilinikutanisha na mtu anaitwa Ilunga.
Babe, who is Ilunga?
Nahisi kwa karibu na kifo changu na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Kama nilifanya